Serikali wilayani Serengeti mkoani Mara imewataka wananchi wa kijiji cha Iharara katika kata ya Isenyi kuhakikisha wanatunza mazingira kwa kupanda na kutunza miti ya asili ili kulinda vyanzo vya maji, ili kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi na kuwezesha vyanzo hivyo kuwa endelevu. Na mkuu wa wilaya Serengeti Nurdin Babu ametoa rai hiyo wakati wa kupokea mradi wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 96.9 kutoka kwa kampuni ya uhifadhi wa wanyamapori.
Akizindua mradi wa maji uliojengwa na kampuni ya Singita Grumet kwa kushirikisha nguvu za wananchi na mfuko wa sekondari ya Isenyi, Babu amesema kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha nchini kote, Aprili mosi mwaka huu serikali itagawa miche ya miti bure ili kila mmoja aweze kushiriki katika zoezi la upandaji miti na hivyo kusaidia utunzaji wa mazingira pamoja na vyanzo vya maji.
Mvua zinaendelea kunyesha tena nyingi, na tukipanda miti sasa haitakuwa na matatizo yote wala kuwaambia wanafunzi au wanakijiji wamwagie maji. Na mimi nataka tarehe 1 nataka mpande miti, na kama hamna miti mwende kwa bwana misitu mkachukue miti. Ni lazima tuendelee kutunza chanzo cha maji.
Naye mkurugenzi wa Singita Grumet akawataka wanufaika wa mradi huo kuhakikisha wanaulinda ili waweze kupata maji safi na salama kwa kipindi kirefu.
So now we have this amazing looking water project and we have safe and clean drinking water. And to me, I think this has been the easier part. What will be the challenge now is to make sure that we keep this project operational and sustainable going forward.
Gharama za mradi ni milioni 96,997,275. Asilimia 82.1 ni Grumeti, asilimia 2.8 ni nguvu za wananchi, pamoja na asilimia 15 shule ya Isenyi Sekondari.
Nao wananchi wakiwemo wanafunzi wakaelezea namna walivyopokea mradi huo.
Muda mwingi wa kusoma mchoni, lakini hapa nashukuru kwa kupata huu mradi wa maji.
Wengine tunaenda kilomita 2 tunapata maji.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Serengeti.